Nimefurahi sana kusikia neno la Mungu kutoka Baba Askofu akisema ukisukumiwa mtu atakuwa mzigo. Na si MUNAJUA yule anasukumiwa WAKENYA atakuwa mzigo. Na sisi, Baba Askofu, kama waja Mungu tunaingia kanisa kila Jumapili, tunaomba, tunaombewa na tunaamini lisilowezekana kwa binadamu kwa Mungu linawezekana. Na kama Mungu alipanga, hakuna mtu anaweza kutegua. Na maombi yenu na kura zenu ndizo zitabadilisha nchi yetu. Tumeona yale masaibu wengi wamepitia. Bwana Deputy President, we have told you before, ukiona chuma imeshika nyumba inasimama, ilichomwa mpaka ikafika 100 degrees centigrade. Na hiyo ndiyo hutengeneza viongozi. So whatever we have seen, the challenges, that gives us the resolve to be good leaders. And I'll end by just telling you what a friend of mine told me once. Mnajua 2013 nilichaguliwa kama senator wa Bungoma. Out of the blues wakabadilisha. Wakasema sikupita. A friend of mine, the Prime Minister of Australia, akanipigia simu. Akaniambia, "My brother, what you think is a man's tragedy could be God's strategy." Na walijaribu wakashindwa. So, Mr. Deputy President, what you thought was a tragedy is actually God's strategy for you. That's why Weta is with you. That's why Mudavadi is with you. That's why Rigathi is with you. That's why King is with you. That's why everybody who matters in the politics of this country is with you. And that is why this entire congregation has been going up in ululations every time your name is mentioned, because they are with you. Naomba sisi zote tusimame pamoja, tupige kura ya amani, tulete uongozi unaotujali na tubadilishe nchi yetu, ili ule Lazaro wa Biblia mwenye alikuwa anakaa kwa gate ya tajiri akilambwa na mbwa, pia atolewe akae kwa meza moja na yule tajiri. May God bless you. Please pray for our country. This is a country full of promise, a country full of hope, with the people who are determined. Haya yote tunapitia, bei ya unga, bei ya mafuta, nini, these are temporary. After 9th of August this year, you will all emerge from whatever disgrace we have to amazing grace. Thank you and may God bless you.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Asante sana. Sasa tumkaribishe His Excellency Musalia Mudavadi asalimiane pia.
Shukran.